Oya, kwa taarifa za ndani hapa ndio anakaa nahisi Whozu anakaa hapa. Ngoja tupate uhakika kwa taarifa za ndani. Bro, vipi Soni? Bwana mwenyeji baina ya mwenyeji.
Mwenyeji sana.
Nimeambiwa hapa anaishi Whozu.
Ndio hapo hapo anapoishi baba.
Ndio hapa. Basi nenda, nenda chibaba. Tujue ukweli uko wapi. Dogo vipi? Mambo ni shwari. Kwema. Sasa unijui mpaka unasimama mlangoni dogo wangu. Vipi yupo nani boss?
Ona.
Eh? Mwa wacha kijana wangu aingie huyo. Wewe unijui?
Unajua
Sasa Whozu yupo? Wewe mimi siwezi kumpigia simu Whozu wewe. Yaani kuja kwa Whozu nipige simu? Wewe vipi mdogo wangu? Jamani, niliwaambia maisha anayoishi Whozu haya hapa. Kwanza angalia minyama iliyopaki hapa mdogo wangu. Tazama minyama iliyopaki hapa. Walosema Whozu analelewa wako wapi? Walosema Whozu analelewa. Wewe acha kumpigia simu. Acha kumpigia. Nisikilize, usimpigie simu. Tulia. Niheshimu, umeshasikia? Niheshimu. Wewe unijui mimi ni nani?
ngoja kwanza basi.
Hakuna kumpigia.
Hajaniambia kama unakuja. Mimi sina kujua bro.
Hakuna kumpigia.
Mimi nakujua, ngoja kwanza.
Njoo. Tulia. Njoo, tulia. Tulia. Kama alikuwa anajipanga imekula kwake. Tulia, tusubiri nje mzee. Eh bwana, maisha ya Whozu haya. Maisha ya Whozu. Njoo, zunguka. Nenda. Nenda kule. Nenda kule fasta fasta. Wewe, Whozu huyu hapa. Njoo. Maisha ya Whozu. Eh bwana, naona picha ya mtoto wake huyu hapa.
Sikia.
Wewe nini, tulia ndugu wangu, tulia.
Ngoja kwanza. Sawa kwanza.
Yuko wapi? Anarekodi, wewe tulia. Tulia bwana, wewe tulia. Bwana njoo, dining hapo. Unaona maisha ya Whozu. Mimi nilikuwa nataka kushangaa. Mtu kama Vunja Bei, maisha anayoishi ni expensive. Mtu kama Frank Knows, maisha anayoishi ni expensive.
Oa, ozi.
Wewe usimuite. Usimuite, tulia. Nenda kule, simama kule. Simama kule mdogo wangu. Sasa tunakwenda chumbani kwake. Tunakwenda chumbani kwa Whozu. Imagine Vunja Bei asingokubali Whozu aendelee kulelewa. Tazama mjumba huu. Njoo chumbani, njoo chumbani. Tulia. Wewe mdogo wangu nitakupiga sasa.
Sasa chumbani kufanya nini?
Nitakupiga mimi mtu wa content.
Ngoja kwanza nimuite basi.
Umuite wa nini?
Uko chumbani kufanya nini?
Umuite wa nini?
Oa,
Wewe Whozu mtoto anamzuia nini? Mtoto anamzuia Whozu huyu hapo. Whozu anakaa gorofani huyu hapo. Huyu hapo Whozu. Wewe mdogo anamzuia nini? Whozu anamzuia nini mdogo? Rudi kule. Wewe unataka kumzuia nini? Whozu huyu hapo. Fulani njoo ndugu yangu. Twende chumbani. Nikaangalie chumba, tukakione chumba. Sasa twende kwenye chumba kwanza tujue au wewe. Hapo watu wanasema unakaa kwa wewe, kumbe una kwako. Kule unapata nini? Kule unapata nini? Ngoja acha kulaumu bwana. Najua umaindi, utamaindi lakini vitu vingine niachie mimi. Sasa wewe una mind, unanimaindi mimi? Sasa mimi unanimaindi mimi?
Ila sasa taratibu mambo.
Sasa hii ndio najua kisa kwani nimefanya kosa gani? Uwezo. Kosa gani? Mbona unakuja, mbona tunaonanaga kwenye mabati tunapiga picha? Ukija ofisini kwa tunapiga picha. Kwa kwako tusipige, si ndio? Eh bwana, mjengo huu hapa. Ndugu yangu anaishi gorofani.
Mzima nani naenda
Ndugu wewe kwa nini kuonyesha maisha yako Whozu? Mimi nikwambia hakuna kitu usichokijua maisha haya. Hakuna kitu usichokijua. Hakuna kitu usichokijua. Na unatakiwa uembea. Mbona upaka? Mimi nikajua kuombea nije nikavuruga.
naenda naenda Ah, ndio chumbani kwangu bwana, mambo chumbani.
Twende chumbani. Ndugu yangu anaongea. Una demu.
Ah ah.
Una demu, una demu. Una demu. Na nilijua tu unamchezea Wema. Nilijua. Nilijua. Ndio maana unaenda kwa Wema. Lazima kitu gani? Nimesema kitu gani? Ukweli useme. Eh bwana, ndugu yangu unaishi. Sasa kwa Wema unafutaga nini?
Oa.
Acha kurekodi, mwache na rekodi. Hiyo kurekodi usinizuie wewe.
yako nikwambia hapo kwenye kamera.
Wewe nyamaza.
Bwana wewe
Sasa wewe kwako mimi kumzuia? Mimi wakuzuia wewe? Acha upumbavu. Wewe mbona unakuja? Wewe
Bro, ungesubiri kwanza tu.
unakosea.
waacha kusubiri kitu gani? Unajua kitu gani ujumbe tukane wapi Whozu mimi wewe?
Unatakaje mzee?
Ngoja, wewe kwa Wema unafutaga nini? Watu wanasema mimi nijibu swali moja. Kwa Wema unafutaga nini?
Mtoto siku hiyo angalia mapochopocho manini. Wema si hapo, wema na kwangu na
Kule unaenda. Najua si hapo nimeona ununio. Kumbe unafanyaga chakula.
kule vyakula tu.
Eh bwana, wapumbavu.
Njoo bana twende vizuri.
Ngoja.
Wewe
Oya, mwanaume anaishi mdogo wangu. Hizi wewe ungewaonyesha ungewavuruga. Haya ndio maisha sasa.
twende chai.
Ukisikia msanii anaishi ndio huyo. Unanipeleka nje kafanya nini? Niletee maji, kalete soda.
Umpea kwa wema ukae.
Kalete soda maji. Eh bwana, kinanda nini?
Njoo njoo.
Ndugu yangu unaishi. Umepoa! Whozu umepoa!
Nakupiga zaidi.
Umepoa! Ukinipiga na wewe kesi, nakupa kesi. Umenipiga, umeniumiza, mimi nina ugonjwa wa kuanguka.
Acha
Whozu, acha kumaindi kidogo bwana kulikodi.
Tosha bana, sikumind bana, tule busara basi mzako bana, makelele bana nini.
Acha Kulikoni, kwani kuna tatizo gani ndugu yangu? Wewe mimi na mangapi unaambia ni support nyimbo zako? Acha kumaindi vitu vidogo ndugu yangu.
Basi tulia basi.
Alafu mtoto mwambie awe na adabu huyu. Awe na adabu, anazuia mimi.
Mletee maji.
Mimi hujui niletee soda, sio maji.
Haya basi.
Soda. Unaondoka? Mimi nikajua kumbea nije hapa nijimwamba fai.
Ndio nasema.
Eh bwana, maisha halisi ya Whozu haya hapa. Picha ya mtoto wake. Cheti kile cha Pangani, maisha yake kikubwa.
Unalipwa ni?
Silipwi na mtu. Halelewi. Halelewi. Full stop.
Wewe ndio umemleta huyo.
Mwenye nimekuja nipe simu yangu.
Bana, hiyo ndo video ambayo ikimuonyesha Mwijaku akiwa nyumbani kwa Whozu, na ameweza kutoa minong'ono ya watu wengi ambayo walikuwa wakizungumza kuhusiana na kwamba Whozu hana nyumbani kwake bali anaishi kwa mwanamke ambaye ni Wema Sepetu, kufuatia tu yale maneno ambayo mama Wema Sepetu aliweza kuyazungumza kwenye birthday ya mwanae kwamba anashangaa Whozu anaishi nyumbani kwa mwanamke. Sasa Mwijaku ameweza kuweka wazi kila kitu na kuonyesha nyumba ya Whozu anavyoishi, na kitu ambacho watu wengi wamekiona hapa ni ukweli juu ya Whozu na maisha yake binafsi. Hii ni ZTV. Cha muhimu kabisa usiache kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.